Al-aslu fi tathhiri an-najasati an yakuna bilma, asli katika kutahirisha najisi ni watu watumie maji. Kwa nini? Kwa sababu almau andhaf, na maji yanasafisha zaidi najisi kuliko kitu kingine chochote. Wewe tazama Muislamu na asiyekuwa Muislamu, angalia asiyekuwa Muislamu anavyojitahirisha na muangalie Muislamu anavyojitahirisha anapokwenda kukidhi haja. Ni yupi katika hawa wawili ambaye usafi wake umekamilika zaidi kuliko mwenzake? Utakuta Muislamu anajisafisha zaidi kuliko mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu anatumia maji, na maji yana tabia ya kuondosha ile najisi biainiha, taqtali'u najasata min judhuriha, inaondosha ile najisi na mzizi wake, hakubaki kitu. Lakini wale wengine utakuta ile najisi imebaki athari, ima harufu au rangi pamebakia, au athari vile vile imebaki, ile najisi haikukamilika kuondoka. Idhan qaida inasema al-aslu fi izalati an-najasa au fi at-tathhiri an yakuna bilma. Hii ndiyo asli, sawa? Kwa nini? Kwa sababu sharia Allah subhanahu wa ta'ala ameyasifu maji kwamba yenye sifa ya tahur, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Aya nyingine liyutahhirakum bih. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasifu maji akasema alma'u tahur la yunajjisuhu shay, katika hadithi ya Bi'ri Bidaa tuliitaja jalsa iliyotangulia. Lakini sual, lau mtu ana maji hapa, mtu ana maji na ana tishu au kitu kingine ambacho anaweza kutahirishia, anafaa kuacha kutumia maji asema mimi nitatosheka na tishu, ama lazima atumie maji, tishu aache? Naam. Jumhuru ahli ilm, wengi katika wanavyoni wanasema ni lazima mtu anapotahirisha najasa atahirishe kwa nini? Kwa maji. Najasatu la tazulu illa bilma. Lakini as-sahih kama tutakavyokuona ni kwamba najisi inaondoka kwa kitu chochote, ai shay, ai muzilin, kitu chochote chenye kuondosha najisi pale mahali panatahirika. Na tutakuja kuona dalili yake hiyo kwamba si lazima maji. Naam, bila shak isti'malu alma'i afdal, kutumia maji ni bora, li'annahu al-asl, sababu hii ndio aslu fi at-tathhir. Lakin law anna an-najasata uzilat bighairi al-ma, law najisi itaondoshwa kwa kitu kingine ambacho si maji, hal yujzi dhalik, inatosheleza hiyo? Naam, yujzi. Naam, yujzi. Tumeelewana mafhumu ya jamaa? Lakini ahlul ilmi wanasema al-ahsan, bora zaidi ni kutumia tishu kisha ukafatisha na nini? Na maji, ukatumia vitu vyote viwili. Kwa nini wanasema? Ili kuepuka madha mubasharati najasati bilyad, ili uepuke kuigusa najisi yako kwa mkono wako. So kutumia tissue paper, istimal almindil hadha awalan, kwanza ukatumia hii kisha ukafatisha maji, hadha aula, ni bora zaidi. Bali imepokewa kwa baadhi ya mufassirin kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu wale watu wa Masjid Quba. Allah subhanahu wa ta'ala madaha ahla Quba katika Qur'ani. Allah aliwasifu watu wa Quba, aliwasifu na nini? Madha yaqulu alhaq subhanahu? La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Dhakara ba'd almufassirin, wametaja baadhi ya ahli tafsir Kwamba hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu watu Quba, watu wa Quba, wale ambao waliuimarisha msikiti kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwenda Madina. Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza wale watu wa Quba, kitu gani mnakifanya nyinyi mpaka Allah akawasifu akawataja kwenye Qur'an? Wakasema, kunna nutbi'u al-hajara al-ma'a, kunna nutbi'u al-hajara al-ma', tulikuwa tunafatiliza, tunafatisha mawe kisha tunatumia nini? Maji katika kustanji. Tulikuwa tunatumia mawe mwanzo, kisha tunafanya nini? Tunatumia maji. Wao walikuwa wakitumia mawe kwa sababu walikuwa hakuna tissue paper, lakini sasa tuko na tissue paper na vinginezo, makaratasi, majani, kullu hadhihi yajuz, bisharti alla yakuna shay'an muhtaraman, isiwe ni kitu ambacho ni muhtaram, kinaheshimika katika sharia, kitabu ambacho ndani yake kuna ayat, kuna ahadith, kuna kalam muhtarama, fahadha la yajuz. Au alistinja au alistijmaru bit-ta'am wal iyadhu billah, hadha la yajuz. Lakin shay mubah tahir yajuz, chochote. Sasa wao wakasema tulikuwa tunafatiliza mawe kisha tunafanya nini? Tunajisafisha kwa maji. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake fihi adamu mubasharati najasa, hugusi najisi. Na Muislamu akiwa anaweza, anapokidhi haja kujisafisha, asiiguse ile najisi yake, basi ni bora zaidi kuliko kuigusa, kuliko kuigusa. Wazi? Naam, hatusemi kugusa najisi unapojistanji haifai, la yajuz, liannaka hujagusa kwa kuwa wewe unaipenda kugusa, la, unaigusa ile najisi liajli takhallus minha wa liajli izalatiha, unaigusa kwa minajili ya kuiondoa, hutaki kuichezea. Tumeelewana? Naam. Idhan mwenye kitabu anasema fala yu'dalu ila ghairihi illa idha thabata dhalika an ash-shar'i, haifai mtu kuacha kutumia maji kujitahirisha nayo akaenda kwenye kitu chingine ambacho si maji, ila kwa kitu ambacho sharia kimetupa ruhusa kutumia kitu hicho. Wa illa fala, sharia haijakupa idhini kutumia kitu hicho kujitahirisha nacho, fala yajuz, haifai.